Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Juzi nilikuwa na kikao na GSM na Taifa Gas, nilikwenda kama msemaji na afisa mhamasishaji kuwahamasisha na wao kama sponsors wanyanyuke wanapoona matokeo mabaya, bidhaa zao hazitatoka. Wanapoona matokeo mabaya, ina maana Taifa Gesi haitanunulika, na brandi kubwa kama Yanga lazima iendane na matokeo positive ili kuepusha sijui Yanga inadaiwa, sijui wachezaji hawalipwi, sijui nini. Hayo yote ni maneno. Kwa hiyo tukakubaliana, wakanambia tutafanya kitu, na jana tukarusha kupitia mtandao wa club, Instagram na Facebook na Twitter, na tukafikia makubaliano kwamba leo watafanya kitu. Kwa hiyo wameweka kibunda cha shilingi milioni 10, na zile pesa niliondoka nazo mimi nilizishika mwenyewe mkononi, isije ikawa ahadi hewa. Umeelewa vizuri? Na tumekuja, nilikuwepo, wamekabidhi kwa sababu I'm the man behind the scene, lakini in front of the scene inapokuja kwenye kuzungumza kuhusiana na sehemu yangu, lakini ninapo coordinate kitu sitaki kujigamba na kujisifia, lakini tunapozungumza kile kizuri ya brand chapa GSM, ni sisi wana Yanga kuikubali brand chapa GSM, kuikubali Yanga yao kwamba Yanga yao, wana Yanga ndio hii. Yanga inapokea mabadiliko kutoka pointi 0, mwanzo hesabu ukaja 1, hesabu inakamilika kuwa na hesabu 3. Kwa hiyo 3 za kwanza zimepatikana, tunatoka nafasi ya 19 mpaka nafasi ya 10. Of course hapo hapo katikati tutasimama katikati, na break inayofuata tunasogea mpaka nafasi ya 3, mpaka kuna kukaa sehemu ambayo Yanga inastahili kukaa. Na imani Yanga ilipokuwa na dhiki, njaa, misukosuko, ilishika nafasi ya pili. Sasa guess what, kwa Yanga hii ambayo ipo chapa GSM, wapo Azam TV, yupo Sport Pesa na wapo Afya. Vuta picha.
Wanasema Yanga imekuwa kama pilipili hoho. Anaposti hivyo moja kati ya wasemaji wa upande wa pili. Yanga kama pilipili hoho ni kubwa kweli kweli, lakini haliwashi. Unasemaje kuhusiana na hili? Mimi nataka tuzungumzie kwa upande wa pili. Unajua kuna maneno ambayo yanazungumzwa Nugaz yana kama shombo fulani hivi.
Mwenye akili timamu huwa hajibu vitu vya kijinga. Imetosha.
Upaswe kuwajibu.
Unajibu vipi? Tushasema kila msemaji asemee timu yake. Sasa mbona unasema ya kwetu? Fanya ya kwako. This is big brand. Semea ya kwako. Usishoboke. Hii Yanga ya kwetu.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.